Kuna story ambayo imekuwa ikitembea sana kwenye mitandao huko ikimhusisha Haji Manara na Mange Kimambi. Nafahamu Mange Kimambi ni mwanadada ambaye amekuwa akiongelea watu wengi sana kwenye mitandao, na hii ni kubwa kweli kweli kutoka kwake Haji Manara, akaamua kuvunja ukimya. Sasa nitakusomea kile ambacho amekiandika Haji Manara, lakini pia hii story imekuwa ni kubwa sana kwa kile ambacho kimemgusa zaidi Haji Manara. Mange Kimambi alikuwa anaweka story, lakini kikubwa zaidi ni kuingilia ndani kwenye familia ya Haji Manara na kumhusisha mke wa Haji Manara kwa kile ambacho alikuwa anakizungumza kwamba anampiga mke wa Haji Manara, lakini pia akaweka picha za mke wa zamani au mke wa tatu wa Haji Manara wa zamani hapo akiwa amechezea kipigo, na kuweka kwenye ukurasa wake Instagram Mange Kimambi na kuandika kwamba Haji Manara alikuwa anamtesa sana mwanamke huyo. Sasa Haji Manara akaja kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika hichi ambacho amekiandika hapa. Wacha nikusomee jinsi ambavyo ameandika. Kuna rafiki zangu niliwaambia mpumbavu hajibiwi kwa matusi, ni kuacha nature ije ku take chance yake. Sometime huwa nikiona wanavyomtusi matusi mabaya hadi ya familia yake naumia sana. Mengine kiukweli hayaandikiki. Kwao wao ni kisasi cha haki kwa malipo ya dhambi alizowafanyia Watanzania wengi. Nawaelewa sana, lakini kwangu sio njia sahihi. Huwa nawaelekeza, Mungu hajawahi kuchukua roho ya mja dhalimu na anayedhalilisha wenzie, ila atalipwa hapa hapa na atashuhudia malipo hayo kwake na kizazi chake. Wale waliopoteza kazi na ndoa zao, wale walioharibiwa hadhi zao, wale waliovunja mahusiano yao na wengine kuharibiwa maisha yao na familia, nyie nyote ni waja wa Mungu. Ipo siku yenu mtalipwa hadi zile video za kufedhehesha lazima itakuwa tu, na wanawe watashuhudia kweupe inshallah. Mwacheni leo anyang'anye bukubuku zao kwa stori zake na video zake kihayawani, lakini tukiwa tushakufa wachunga mbuzi watatuhadithia makaburini, ila lazima italipwa tena kwa gharama kubwa mno. Sina wasi na hilo, muhimu ni kuendelea kuwa na subira. Hicho ndo ambacho amekiandika Haji Manara kwenda kwa Mange Kimambi. Ukisikia vizuri, amezungumzia jinsi ambavyo Mange Kimambi amekuwa akiposti video chafu za watu mbalimbali, lakini pia akiongelea maisha ya watu. Kuna watu wengine walikuwa wanafanya kazi na wakafukuzishwa kazi kutokana na video hizo kusambaa. So kuna mambo mengi sana ambayo Manara hapa ameyazungumza, kama utakuwa umefuatilia kiundani zaidi na kama umekuwa ukisikia Mange Kimambi, nadhani habari zake umekuwa ukizisikia. Si mtu ambaye kila mtu ambaye limemtokea alifurahishwa naye, kuna wengine wameumia kweli kweli. So pia wewe una maoni yako, unaweza kuniachia hapa kwenye comment, utakometisha. Na hicho ndio ambacho amekiandika Haji Manara baada ya Mange Kimambi kumvaa kweli kweli Haji Manara kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kwenye app yake huko ambako amekuwa akipromote kweli kweli. So unaweza kuniachia maoni yako hapo, utakometisha. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.